Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyosikia, Cheka Tu Search ndio tayari imeingia sokoni na tumeona COY Mzungu hapa ambaye tunamjua kama ndo owner wa hii issue ya Cheka Tu. Mambo ni aje?
Fresh mzee.
Hongera sana kwa mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwenye Cheka Tu, tunaona inaenda juu zaidi.
Namshukuru Mungu. Yes, yeah.
Leo hili wazo kutimia, unazungumza safari ya namna gani?
Nazungumza safari ambayo imeanzishwa na safari moja iliyoanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kila siku tunakuwa, kila siku tunapiga hatua. Na kwa sasa tulipofikia niseme ni hatua nzuri ambayo inaweza tukamshukuru Mungu zaidi kwamba at least hatuko peke yetu, tunaweza tukapata nafasi ya kuwaalika vijana wenzetu wakashiriki na sisi. Unajua si watoto ambao hatukupewa mitaji na baba zetu, hatukupewa mitaji na mama zetu. Tunapopata nafasi tunakumbuka yule ambaye hawezi kupewa mtaji na mama yake, hawezi kupewa mtaji na baba yake pia. Kwa hiyo ndio maana tunakumbuka hata sehemu ndogo tuliyopiga hatua, sio kwamba sisi tushakuwa wachekeshaji wakubwa kwamba ndio tumeacha comedy tuna support wengine, hapana. Tupo bado tunapambana, tunajaribu kufanya industry zidi kuwa kubwa zaidi, lakini pia kana nafasi tulikopata kupatana na Wasafi, tunaenda kushare na wenzetu. Yeah, yeah.
Okay. Baba Levo alikuwa anazungumza hapa kwamba Cheka Tu sasa hivi ni ya Diamond. Hilo likoje?
Kusema Cheka Tu ni ya Diamond, Baba Levo, unamjua Baba Levo? Amekuwa akitamka vitu vingi, lakini pia sio kosa kwa sababu Diamond anahusika kwenye Cheka Tu kama alivyo Coy anahusika kwenye Cheka Tu, kama alivyo niseme nini?
Ni investor.
Ni shares za kampuni, yeah, shares za kampuni.
Ana share.
Ukishakuwa na share asilimia fulani, ni mmoja wa wamiliki wa hiyo kampuni, ambayo sio tatizo, sio kosa. Makampuni makubwa duniani yana wamiliki wa shares. Wale wamiliki wa shares wote ni wamiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo mtu akiamua kujitoa kwenye kampuni akauza shares zake anaweza, lakini pia akiamua kukaa akanunua zaidi ili akawa mmiliki peke yake inawezekana pia. Lakini pia kusema Diamond ni mmiliki wa Cheka Tu, mimi nahisi sio kosa duniani, hata mbinguni sio kosa.
Kwa hiyo ana nia kwake sasa hivi. Akisema
Mtu akisema Cheka Tu ni ya Diamond akosei, lakini ana maana gani katika kusema Cheka Tu ni ya Diamond? Ndio swala ambalo tutamuuliza yeye. Yani mimi nitakuuliza tu, ukisema Cheka Tu ya Diamond unamaanisha nini? Ila Cheka Tu, Diamond ni mmiliki wa Cheka Tu pia. Katika wamiliki wa Cheka Tu. Cheka Tu haimilikiwi na mmoja.
Katika hisa inamiliki na watu wangapi?
Cheka Tu haimilikiwi na mmoja. Siwezi kutoa tupo ni
Mko wengi kwa hiyo kama mlivyoanza, lakini wewe ndio ulikuwa kama mkurugenzi kwa upande ule.
sio mkurugenzi. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anaitwa founder, mwanzilishi. Baada ya kuwa mwanzilishi unaweza ukafungua kampuni ukawa na directors. Ukishakuwa na directors ambao wapo kwenye kampuni, sawa? Wale directors ambao wapo kwenye memorandum ni wamiliki wa kampuni wale.
Okay.
Yes, wale wote ni wamiliki wa kampuni. Kwa mwisho wa siku kuna madirector wengi sana ambao hamwezi kuwataja humu, lakini Diamond babangu hamwezi kumkwepa.
Hawezi kumkwepa.
Hawezi kumkwepa. Unamkwepa vipi? Ni investor.
Okay, asilimia zake ni nyingi sana by the way. Kwenye hisa.
Wewe umeziona?
Inasemekana hivyo. Inasemekana amekununua moja kwa moja kwamba
Kaka, mbona unatumia lugha ngumu sana? Ameninunua.
yani kwa maana nyingine kwamba huna chako tena. Ndio wengi wanasema hivyo kwamba Diamond amewekeza kwenye muziki lakini sasa hivi ameamua kuwekeza kwenye comedy, lakini pia ameichukua Cheka Tu moja kwa moja.
Sasa sina
Ndio inasemekana kwamba hivyo.
ukisema sina changu unamaanisha ni kwamba sielewi. Yaani ukisema sina changu
Yaani amenunua kwa 100% hisa.
inabidi tukae chini na Diamond tumuulize huyu baba alifanya nini duniani? Kwa sababu huyu jamaa bwana atakapotia mguu kokote. Simba ni Simba. Of course ndo nature ya Simba. Simba akitokea hapa wote tutakimbia, wote. Ndo nature ya Simba. So mimi namu appreciate Diamond kama brother ambaye ameona ana thamani ya kuiweka kwenye comedy ikawa kubwa kama alivyoweka kwenye mziki. Kwa hiyo Diamond kainua Bongo Flava.
Sina maana hiyo. Bongo Flava ni brand ya watu wote, lakini Cheka Tu ilikuwa ni brand yako. Sasa ilivyokuja kwako moja kwa moja wakasema moja kwa moja atakuwa, lakini ni kutokana na investment kubwa ambayo ameifanya. Wengi wanasema kwa investment hii sio ya kitoto, kwa wengi wanavyoona hivi.
Wewe unajua Diamond kaeka shilingi ngapi?
Matukio yanaonekana, ukubwa, investment ya watu wanakuwepo, matukio yanayofanyika Mlimani City, kuna vitu vingi ana invest, magari yeah.
Yeah. Na kama Diamond ananunua vitu kila, ananunua tu vitu, ananunua vitu hivyo. Sijui nitafutie nini kingine muuzie, sijui nitengeneze nini kingine nimuuzie, kwa sababu Cheka Tu sasa kutokana na maoni ya watu tumeconfirm Diamond kainunua, si ndio? Kwa kutokana na maoni ya watu, kutokana na maoni ya watu tumeconfirm Diamond kainunua.
Wewe unasemaje? Wewe ni founder, wewe ni founder. Wewe ni founder.
Tutengeneze kitu kingine tumuuzie. Diamond ananunua.
Ni founder.
Wa Cheka Tu. Sasa kama Watanzania wanajua founder ni nani? Watanzania wanajua founder ni nani? Watanzania wanajua CEO wa Cheka Tu ni nani? Watanzania wanajua.
Wanajua. Okay. Lakini katika ukubwa wa investment aliyoifanya, uthubutu, unadhani ingewezekana kwa investor wengine ambao hatujazoea, kwa sababu investment ya hivi ni mara chache sana kutokea?
Wathubutu ni wachache. Wenye nafasi ni wengi sana. Nafasi iko kwa kila mtu. Wathubutu ni wachache. Hata sasa hivi tumetangaza Comedy Search, wathubutu watakuwa ni wachache. Ila nafasi ipo kwa ajili ya kila mtu, yoyote anayetaka. Diamond ni mthubutu, na ndio maana katika kila alilolifanya tunaweza tukamuongelea tofauti na watu wengine wengi, wengi tu. Wathubutu wapo, lakini ni wachache. Kwa Diamond kufanya alichokifanya, kwa uthubutu aliofanya, ana deserve sifa zote ambazo anastahili kupewa kwa sababu ya uthubutu aliofanya. Lakini kwa watendaji wa kufanya hivyo wapo, lakini wako wapi? Kwa akitokea Diamond hata akisifiwa, hata akiambiwa kanunua, Diamond anatakiwa tumuuzie Bongo Flava. Ni mmiliki wa Bongo Flava.
Wewe ndio unasema hivi.
Sasa si wananchi Diamond alichokitilia nguvu chochote ni mmiliki. Hivi unajua asilimia ngapi ya wasanii wa Bongo Flava Diamond anawasupport?
Wewe ndio wakawa wengi labda.
Wengi. Ni sio wenda, wengi. Media ya Wasafi ni ya Diamond, ndio? Inatoa support 100% kwa wasanii wa Bongo Flava. Hajainunua Bongo Flava, lakini anatoa support ya kukuza Bongo Flava zaidi. Si ndio? Kwenye Cheka Tu amekuja kama investor, lakini ukiachana kuwa ni investor, anatoa support. Nikwambie kitu, mpaka sasa hivi mimi hakuna, hata tukisema tuseme mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kimefanyika ambacho Diamond ndo kafaidika
Kwenye wapi?
kwenye Cheka Tu.
Ah, okay.
Ila kilichofanyika ni Cheka Tu amefaidika, ni Koi kafaidika. Kwa sababu angalia nafasi tuliyopata, angalia vijana tunaoenda kuwafikia, ajira tunazoenda kutoa. Mimi nasema nimefaidika.
Okay. Na platform sasa hivi thamani yake imekuwa kiasi gani?
Mzee. Billion dollar platform. The billion dollar platform.
Bilioni 10, 5.
Sisi tunaongelea mabilioni 11 kuendelea mbele. Si umeona?
Ndio thamani ya Cheka Tu sasa hivi. Thamani ya Cheka Tu sasa hivi.
Nasema ukishajihusisha na Diamond unaongelea kuanzia bilioni 11 kwenda mbele.
Kama
Ndio deal ambazo tunaongelea na Diamond.
kwa thamani ya Cheka Tu imepanda kiasi hicho.
Kuanzia bilioni 11 kwenda ndo hela tunazoongea.
Kwenye uhalisia tunataka.
Yaani hayo ni mazungumzo ya hela ambazo tunatakiwa kuongea ukiwa karibu na Diamond. Bilioni 11 kwenda mbele.
Thank you bro.
Asante.